Waziri wa Nishati ameyasema hayo mara baada ya kutembelea na kukagua mradi huo unaolenga kuyaunganisha maeneo kwenye gridi ya taifa, maeneo ya Songea, Tunduru, Mtwara pamoja na Lindi. Hata hivyo, waziri huyo amesema nia ya serikali ya ujenzi wa miradi mikubwa ya umeme hapa nchini ni kutaka wananchi wake wapate umeme wa uhakika siku zote katika maeneo yao bila wasiwasi.
Mpaka sasa sijaridhishwa na yale ambayo nimeyaona hapa na nimewaeleza na wao wenyewe na nimemtaka katibu mkuu kuwapa barua ya onyo hawa watu wa kampuni hii ya Kalpataru na kuwataka ndani ya wiki 2 wawe wamemobilize hapa site. Maeneo mengine kama nilivyotaja ambayo kuna miradi kama hii inaendelea, wakandarasi hawajatoka site wala kudemobilize, kazi zimekuwa zikiendelea. Ujuzi tu tumetoka Mkata pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi kwenye mradi ule ambapo mkandarasi anaendelea, lakini hapa hakuna dalili ya kazi ambazo zinaendelea. Wanabaki kusema kuna material, kuna material, kuna material, lakini material sio ambacho kitamfikishia Mtanzania umeme. Ni zile material ziingie sasa site ziweze kusimikwa ili ziweze kupitisha umeme huo. Kwa hiyo tumewataka ndani ya wiki 2 waweze kufika site na kuanza kazi, lakini vile vile onyo ambalo watapewa, na vile vile tumesema kwa sasa inaonekana wamechukua kikubwa kuliko wanachokiweza. Basi kukitokea kuna kazi nyingine zozote za taasisi yetu ya TANESCO, basi wasiombe mpaka wamalize kazi hii.
Nikiripoti kutoka hapa katika ziara ya waziri wa nishati katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Fatuma Maumba wa ITV.